Kwenye maisha unaweza ukawa na kila kitu lakini usiwe na nyota ya kusemwa midomoni mwa watu. Hii inamaanisha kwamba unaweza ukawa unafanya mazuri mengi na machoni kwa watu yanafika, lakini hawawezi kukuzungumzia kwa uzuri, bado watazidi kukuona ni wa kawaida. Hii inanifundisha kuwa kwenye maisha fanya kwenye upande wako, hayo mengine yaache, we mwachie Mungu, yeye ndo anajua na wala haina haja ya kuanza kuyafuatilia. Hii inatufundisha kuwa kuna watu wengi ambao wapo nyuma yetu tunawaona wanafanya mengi mazuri, ila kuyazungumza ni ngumu, tena ngumu sana. Unamfahamu mchezaji anaitwa Mudathir Yahya? Naamini hapo utakuwa unanielewa. Huyu ndo mtu pekee ambaye anafanya mengi mazuri, lakini hayawafikii watu machoni pao na wala hazungumzwi. Je, unamkumbuka Mudathir Yahya msimu uliopita? Alikuwa na magoli mangapi na anacheza namba ngapi? Basi hapo ndipo utakuja kuniuliza, huyu kweli ni mchezaji expensive kiasi hicho mpaka unamleta kumzungumzia kwenye chaneli yako? Basi mimi nataka nikukumbushe, Mudathir Yahya huyu ni mchezaji mwenye miaka 28. Alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 5 1996 huko Jang'ombe, Zanzibar. Huyu ni Mtanzania halisi halisia, lakini ana moyo wa kiclosure, lakini pia ana mapigo na kila kitu cha kiclosure, na maanisha huyu ni Modric wa Bongo. Msimu uliopita Mudathir Yahya alikuwa anacheza kiungo ya nyuma ya katikati kabisa, kiungo nambari 8, ambaye si kawaida sana kuwa na namba za magoli, lakini yeye aliweza kuwa na hizo namba za magoli baada ya kufikisha magoli 9. Magoli 9 kwa kiungo ambaye ni mkabaji, basi hicho ni kitu ambacho kinaweza kidogo kukushtua, lakini huo ndo uhalisia na huyo ndo Mudathir, wengi wanaweza kumuita Mda Baba. Huyu kijana ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana na ni mtu ambaye aliokotwa tu na klabu ya Yanga. Kwa kifupi ni kama Yanga waliokota dodo chini ya mpera, yani walimchukua bure kabisa baada ya kukwaruzana na timu ya Azam. Kijana kaamua kuondoka kabisa kwenye klabu hiyo na kuanza maisha mengine, lakini Yanga wakamuheshimisha na sasa anafanya vizuri. Sasa baada ya kuona hayo yote ambayo Mudathir anayafanya, je, unajua mchezaji mgumu zaidi kumpata kwenye mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi ni nambari 8? Haya maneno sio yangu mimi, bali aliyasema Marcelo Bielsa alipoulizwa na waandishi ni kwa nini, hakufikiria mara mbili, akatoa jibu ambalo ndani yake lina darasa zuri kuhusu football. Kwa sababu alianza kwa kusema, kwa sababu anatakiwa uwanjani awe na uwezo wa kukaba kama nambari 6 na ajue kushambulia kama nambari 10. Kwa kifupi anacheza nambari 2 ndani ya uwanja, huyo ndo nambari 8. Akaendelea kwa kusema ni mchezaji muhimu anayetakiwa kuelewa kila kitu kuhusu mpira kwenye eneo la katikati ya uwanja, alijibu tena Bielsa. Kwake Bielsa, mfano nambari 8 bora duniani alimpata kiungo Luka Modric. Lakini swali hili kama angeulizwa mtu yeyote anayejua mpira hapa Tanzania, bila shaka yoyote, tena bila kufikiria mara mbili, jibu lingekuwa ni Mudathir Yahya. Muda ni namba 8 iliyokamilika. Muda ni package ambayo ina kila kitu. Muda ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu ambacho wewe unakihitaji kwenye mchezaji ambaye anacheza kiungo ya katikati. Muda ndo mtu ambaye anacheza nambari 2 uwanjani, 6 na nambari 10, anakaba lakini pia anashambulia. Namba 8 iliyokamilika kwa Mudathir ni alama tosha kwenye matumizi ya mpira wa kisasa. Ana ujasiri wa kushuka eneo la chini na kufanya majukumu ya kiungo mkabaji, namaanisha nambari 6, lakini pia na akishatoka box, akishakata box la kwanza kuingia kwenye box la pili la mpinzani, basi Muda ana ubongo wa nambari 10, anaenda kushambulia.
Anajua ni pasi gani sahihi ya mwisho kwa wakati gani, ampigie nani, lakini kubwa zaidi anajua ni eneo gani sahihi yeye kuwepo ili kuisaidia timu kupata goli. Msimu huu Mudathir Yahya ameanzia pale alipoishia, lakini kuna improvement kubwa mno ya performance yake, na mtabiria makubwa mno kama Mungu atamwepusha na majeraha. Yuko kwenye fomu ya juu mno Mudathir Yahya, ubongo wa football kutoka Zanzibar. Huyu ni Mtanzania halisi, Mtanzania halisi ambaye sisi tunajivunia, lakini kuna watu wanachukulia poa. Huyu Bielsa hakuwa mjinga alipokuwa ameulizwa nambari 10 wake ambaye yeye anamuona ni yupi, alivyosema Modric, basi hakukosea kabisa. Luka Modric ni kiungo ambaye anakupa kila kitu, ni kiungo ambaye ukimwangalia kama anacheza nambari 10, lakini kumbe anacheza nambari 8. Ukimuona popote mpira ulipo yupo, lakini kama ni kushambulia bado atashambulia. Bielsa hakusita kumtaja Modric kwa sababu ya ubora wake. Basi na mimi nakuja mbele yako na kusimama na kukutajia kiungo bora ambaye wengi hawamtaji na hazungumzwi kwenye midomo ya watu, lakini ni mchezaji muhimu sana. Mi naamini hata Yanga wanalijua hilo, wanalijua hilo, japo wanajificha kwenye kivuli cha Aucho, lakini Aucho akiwa peke yake, Mudathir asipoonekana uwanjani, mnaona pengo lake. Aucho anazidiwa sana, anazidiwa sana na mashambulizi, kwa sababu Mudathir ni mtu ambaye anafanya kazi kama punda ndani ya uwanja, anamrahisishia kazi Khalid Aucho kwa kuweza kuituliza timu, lakini Mudathir anahangaika sana na anapata kazi kubwa sana kugombania mpira ambao upo kwa maadui kipindi ambacho Aucho anatakiwa kuituliza timu. Basi Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye mi naamini kama Watanzania tungechukua tu hata dakika moja au hata lisali moja tumzungumzie, tungemzungumzia kwa mengi na mazuri yote angekuwa anayapata. Ni kiungo gani ambaye anaweza kafunga magoli kama ambayo alikuwa anayafunga Mudathir Yahya, tena kiungo wa katikati ambaye sio mshambuliaji. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani ambavyo amekulia kwenye mpira na anaupenda mpira na anaufanyia kazi na anajua nini anachokifanya. Mudathir Yahya huyu ni hazina ya taifa. Hii ni tunu ya taifa ambayo tunatakiwa kuitaja na tunatakiwa kujivunia kwa kuwepo wake. Watu inapokuja Zanzibar Finest wanakimbilia kumtaja Feisal Feitoto. Hii yote ni kwa sababu tu ya ubora aliyokuwa anauonyesha Feitoto, lakini kwa sasa hivi ukimchukua Feitoto na Mudathir Yahya, hapana, wengi wanasepa na Mudathir Yahya kwa kile ambacho anakifanya. Basi itoshe kusema mimi kwangu Zanzibar Finest ni Mudathir Yahya. Zanzibar Finest ambaye watu wanajivunia, basi kwa kiungo ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya ni full package, ana kila kitu ambacho utakihitaji ndani ya uwanja ukiwa kama kocha.